Kuinuliwa, unastahili sifa zote, unastahili utukufu wote, unastahili heshima zote katika jina la Yesu. Utukuzwe na uinuliwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amen. Unaposogea viti vya mbele, umebarikiwa sana wanaotazama wakiwa nyumbani ama popote mlipo, tunasema karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, na pia na kuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaongea kuhusu mimi ni mshindi. Weka mkono juu, sema mimi ni mshindi. Weka mkono juu, sema imeandikwa mimi ni mshindi. Aha, sema kwa imani, imeandikwa mimi ni mshindi. Nimeamini mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Warumi 1:17 maandiko nasema hivi, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanzia, mnaonaga watu wanasema from grass to grace. Let me tell you, ukisoma Biblia, ukisoma Biblia, ukisoma Biblia utaanza kujitenganisha na usemi, semi za watu. Tofautisha maandiko na semi za watu ama semi za Kiswahili, maana Waswahili wana semi nyingi na pia kuna proverbs nyingi za watu ambazo husema. Sasa watu wanasema from grass to grace. Hiyo ni semi, natumai hiyo si maandiko. Mimi nikisoma maandiko sitoki from, sipatani na grass to grace. We don't start from grass to grace. Unajua unafaa ukuwe mwangalifu. Haya, mimi si mmoja wale wa preachers ambao utafuta maneno ambayo inafanana. So unaweza pata mtu anasema now Mungu akuinue from grass to grace because the word grass, grace. Kuna watu wanafananisha mambo sana na wanapenda kuambia watu. Tofautisha na maneno mazuri ambayo yakitajwa pamoja ni matamu. Hiyo sio maandiko. Si vibaya kusema hizo vitu, lakini weka imani yako kwa maandiko. Maana ukiniambia Mungu anainua watu from grass to grace, utaanza kuletea process ya kwenda juu. Kwanza lazima ununue baiskeli. Sasa hiyo ni mpangilio ya kununua gari. Lazima ununue baiskeli kwanza. Kutoka baiskeli uende kwa pikipiki, ukitoka kwa pikipiki uende kwa wasili, hivyo hivyo hivyo. Nani alikwambia Mungu anaenda hivyo? No, Mungu wetu haendi hivyo. Si lazima ufuate process, ununue baiskeli sijui nini, ununue nini. Mwingine akasema hata wewe unaomba kukuwa na gari na hata parking hauna. Sasa atasema anza kuomba parking. No, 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 no. Hapana, ya Mungu yende hivyo. Gari ikuje, parking iko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nitoe hii kwa akili yako, maana tunaongea kuhusu sisi ni washindi. Lazima ujue ushindi yako unaanzia wapi. Sasa sisi twakuwa kutoka kwa imani hadi imani, kwa sababu huku kuingia kwa Kristo tumeingia kwa njia gani? Tumeokolewa kwa. So tunaanzia wapi? Penye tuliokolewa, penye tuliokoka, tunaanzia hapo. Mpendwa, hatuanzii nyuma kabla hatujaokoka. Kwa hivyo tumeokolewa kwa imani, hapo ndio tunaanzia mambo yetu. So tunaanzia kwa imani. Ulikuwa na imani ama hukuwa na imani? Lakini imani yetu inafanya nini? Inaongezeka. Vile nilianza huduma hii, hiyo imani ni hiyo hiyo niko nayo, lakini hayuko vile ilikuwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani inaenda zaidi. So namba 2, tunaanzia kwa neema tukielekea kwa neema. Hatuanzii kwa nyasi toka chini kwenda juu, hapana. Kuna mahali tunaanzia, lakini walimwengu Wanaanzia hivyo ni sawa sawa, lakini sisi tunaanzia kwa neema tukielekea kwa neema. Tunaanzia kwa power tukielekea kwa power. Tunaanzia kwa victory tukielekea kwa victory. Tunaanza kwa kushinda tukielekea kwa kushinda. Sasa nisikilize, tunaanza na ushindi ambao Kristo alitushindania. Hapo ndipo tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mara unapodili na mambo ya kiroho, mambo ya kiroho haiendi na process, mambo ya kimwili utafuata process. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kwa wewe kujua ya kwamba tunaanza kwa ushindi wa Kristo aliyetushindania, tukishinda ushindi wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kitabu cha Kutoka 17, Exodus 17. Tumepewa ushindi. Tuliona jana ya kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maana ndiye atupae kushinda. Vitu kadhaa tulitaja jana, alafu tufike mahali tulifika ni wakati huo wa Maleki wakatokezea. Tukasema ya kwamba kwa sababu tuko dunia hii kuna roho zinaitwa roho za kutokezea. Mark chapter 5 chapter 4 verses 35 ukisoma, Yesu akawaambia tuvuke ng'ambo ya pili. Walipokuwa akivuka vizuri tu, akiendelea vizuri, Biblia inasema dhoruba ikafanya nini? Ikakuja? No, ikatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba tulisema wakati tunatumia neno kutokezea ni kumaanisha kwamba hiyo kitu haiyoko mbali, ni ile imejificha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio ninaomba maadui wote walio karibu na wewe ndani ya urafiki watokezee mapema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umekuja kurealize wale ambao wanakuwa maadui zako ni wale ambao walikuwa uadui iko ndani ya urafiki, ulikuwa umeona na urafiki kafika mahali ndio uadui ikatokezea. Lakini nakuombea neema ya kushinda kila roho itawahi tokezea katika maisha yako, na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Popote roho itatokezea ya kutokezea, na kuombea kuishinda. Maandiko yanasema walikuwa wanaenda salama, walikuwa wanaenda vizuri, lakini kuna maroho zikaona wanaendelea vizuri, zikahisi vibaya. Maroho zikaona ya kwamba mtu aliye ng'ambo ya pili ni kapoli, ataokolewa, atafunguliwa. Zikaamue twendeni tutokezee, tuzuilie hiyo safari kuendelea. Bahari ikachafuka, dhoruba ikatokezea, upepo ikawa, kukanyesha, kukawa na vitu za kutokezea kuzuilia mashua kuendelea. Na ile roho iliyotokezea, Biblia inasema ya kwamba mawimbi ikaanza kuichapa ile mashua, ikaanza kujaa maji ili izame. Waliokuwa kwa mashua akasema, mwalimu, haujali tunakufa. Kwa hivyo hii roho ya kutokezea haikutokezea tu kuwazuilia kuendelea, ilitokezea pia kuangamiza. Inasimama mchana wa leo Januari, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho itakayotokezea kukuzamisha na kuombea kushinda katika jina la Yesu. Kila roho itakayotokezea kukuangamiza na kuombea kushinda katika jina la Yesu. Maroho ya kuzamisha biashara na kuombea usishinde kwa jina la Yesu. Maroho za kuzamisha afya yako na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Maroho za kukuzamisha na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Maroho ya kutokezea ghafla, maroho ya kutokezea usiku, maroho ya kutokezea kwa watoto, maroho ya kutokezea na kubadilisha maisha ya mtu inakuwa kitu kingine, na kuombea ushinde, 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 na kuombea ushinde katika jina la Yesu. Na ninaomba safari yako ya biashara iendelee, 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 uendelee, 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 uendelee katika jina la Yesu. Maroho ya kutokezea kwa njia ya magonjwa na kuharibu viungo vya mwili na vikataa kwa jina la Na kuombea ushindi, na kuombea ushindi katika jina la Yesu. Maroho ya kutokezea alafu mkono inaenda kukatwa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Maroho ya kutokezea na kuharibu macho, ninaikataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kutokezea inaharibu kidney, ninakataa magonjwa ya kutokezea na kuharibu viungo vya mwili wako. Natangaza ushindi, natangaza ushindi. Kila roho itakayotokezea, ikitokezea barabarani kwa njia ya ajali, na kuombea ushindi hiyo kwa jina la Yesu. Maroho ya kutokezea kwa barabara, maroho ya kutokezea usiku, maroho ya kutokezea kwa nyumba, maroho ya kutokezea, maroho ambazo zinakuandama zitokezee kwa njia mbaya, zifanye mabaya kwako. Na kuombea neema ya kushinda, na kuombea uendeleshe ushindi wa Kristo. Haleluya. Naomba mwaka huu roho za kutokezea hazitaweza angusha hiyo biashara, hazitaweza angusha hiyo huduma, hazitaweza kukuweka chini. Hata sasa hivi yeyote anaendelea kupambana na roho ya kutokezea ambayo inapambana kukuweka chini, na kutangazia victory, na kutangazia victory, na kutangazia Bwana akupatie ushindi, na kutangazia Bwana akupatie ushindi, na kutangazia Bwana akupatie ushindi, na kutangazia ushindi, na kutangazia utembee katika ushindi ambao Kristo Yesu amekupa. Exodus chapter 17. So tumeona ya kwamba Waamaleki wakafanya nini? Wakatokezea kupigana na Israeli kule Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie. Point number 2, tukaona ya kwamba mwaka huu tuchague vitu, tusifanye vitu, chagua kufanya vitu. Hiyo ni kumaanisha mwaka huu usiongozwe na hisia zako, uongozwe na akili na fikra. Mahali inahusiana na kuchagua, inamaanisha akili yako itafanya kazi. Ruhusu akili yako ifanye kazi mwaka huu, mbali hisia yako, hasira zako, uchungu yako, usipe nafasi ya kufanya kazi, maana hasira haitachagua, your pain haitachagua, hisia haitachagua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili itachukua nafasi ya kuchagua. Take time to think about it. Take time kuwaza, alafu useme nimeamua hivi, nimeamua hivi. So chagua kuomba, chagua mambo haya ya kimungu. Jambo lingine ni kwamba alafu tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Namba 2, tukasema raundi hii fimbo, nilisema ni authority. Fimbo hupeana mwelekeo. Kwa wale ambao kama mmekaa karibu na wanajeshi ama sana sana polisi ama hawa maaskari wa prison, kuna rungu na kuna fimbo, kama unaelewa hivyo. Rungu ni kumaanisha kwamba hiyo ni ya wakati wa Moi, serikali ya Moi. Siku hizi hakuna hiyo sana. Wakati kwa tunaenda show, sisi tulikuwa tunaona askari wanasimama na karungu, wanatusukuma nayo. So mwenye ako na karungu kazi yake ni kuchunga wananchi, lakini kuna mwenye anayekaga hapa kafimbo, kuna mwenye anaweka hapa kafimbo. Ako ni kumaanisha ya kwamba ako na mamlaka, so anatumia kwa kafimbo kupeana mwelekeo, wewe enda huku, fanya hivi. Na tunaona hiyo fimbo katika Zaburi 23. Fimbo yako inataja vitu ngapi? Inataja gongo. Gongo ni rungu, na inataja fimbo. Fimbo, gongo ni ya security. Fimbo ni ya direction. Anasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. So fimbo ni yangu, gongo ni ya adui yangu.
Bwana asifiwe. Wangapi wameona Masai akichunga kwa mkono ameshika vitu mingi? Utapata ameshika kafimbo karefu na utapata ameshika hii ya Wakalenjin wanaita chegunyo. Amezishika zote. So akiwa kwa ng'ombe kuna yenye anatoa. Akiwa kwa adui kuna yenye anatoa. So mwaka huu usiachane na fimbo. That's divine authority. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu ametupatia, ambao ni neno la Mungu. Musa akasema mimi nitaenda na nini? Na fimbo. Yoshua alipaswa aende na gongo. Yoshua alipaswa aende na silaha ya kupiga adui. Musa hakupaswa kwenda na silaha ya kupiga adui. Alipaswa kwenda na cha kupeana mwelekeo. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 10 tusome. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Wacha niseme kitu hapa. Kuna vile unajua na kuna vile Mungu anasema. Kuna vile unajua na kuna vile Mungu anasema. Mwaka huu jambo moja pia unapaswa ufanye bidii ni kumsikiliza Mungu anasema nini sasa. Wakati mmoja kuna elimu ambayo Petero alikuwa nayo. Knowledge ambayo Petero alikuwa nayo juu ya Gentiles ni kwamba hawa watu hawatahiriwi, hawa watu si wa maana. Na Petero akajua injili kwao no, injili hatuwapelekei. Na hiyo ilikuwa ni knowledge ambayo Petero alikuwa nayo. Lakini wakati mmoja Mungu akakuja kuongea sasa. Geuka mwenzako mwambie Mungu anaongea sasa. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba mwaka huu usiruhusu what you know ikuzuilie kufanya kenye Mungu anasema saa hii. Mungu akamtokezea Petero kwa trance usiku ama ni mchana. Akaona akina chameleon, lizard au wanyama ambao hawafai na hawastahili. Na Mungu akamwambia amka, uchinje, ukule. Petero anajua hawa wanyama hawastahili kukuliwa. Hawa wanyama ni najis. Petero akasema siwezi kula wanyama najisi. Mungu akamwambiaje? Utahitaje najisi kile ambacho nimetakasa? Take this point. Ni nini ilizuilia Petero kufanya vile Mungu alikuwa anasema? Ni kenye Petero alikuwa anajua. Kuna vile Petero alikuwa anajua, akakataa na hiyo. Biblia inasema Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Kumbuka kuna kusikia sauti ya Mungu, na nataka nikuthibitishia kwamba Mungu anaongea saa hii. Na chunga yale umeyapitia yasiwe mazito na nguvu kushinda, yasiwe mazito na nguvu ya kukuempower usisikie kenye Mungu anakuambia saa hii. Maana kuna watu, kuna vitu umepitia, kuna vile umeamua. Sasa hiyo kuamua kwako kuna kupatia nguvu ya kutokusikiliza vile Mungu anakuambia saa hii. Kwa maisha yako, wacha nafasi ya Mungu aseme na maisha yako. Kuna vile unajua na kuna vile umeamua, usiruhusu. Kwa hivyo Joshua akafanya kama vile Mungu alimwambia. Njia nyingine ya kuweza ku maintain this victory, we make sure tufanye kama vile Mungu anasema. Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Tukasema ya kwamba kwa hivyo Musa alichagua watu wa kuenda na wao, Joshua alichagua watu wa kwenda na wao. Turudi kwa neno chagua. Chagua marafiki. Chagua marafiki wa kuenda na wao. Sio kila mahali utaenda na kila mtu. Sio kila kitu utaambia kila rafiki yako. Sio kila kitu yako itajulikana na marafiki. Chagua. Joshua akaambiwa chagua.
Musa akachagua, watu walikuwa wengi, lakini akachagua. Mwaka huu kitu kimoja usaidike, chagua marafiki. Chagua marafiki. Nilikwambia kama kuna mtu mbaya dunia hii kushinda shetani ni rafiki mnafiki. Wacha nikwambie, Bwana Yesu ndiye kimbilio yangu. Shetani? Aha, shetani. So shetani is not a problem because tu akiniona anatetemeka. What about your fake friend akikuona? Okay, hapa. Rafiki yako fake akikuona anatetemeka, anatoroka, anahisi chochote. Lakini shetani akikuona anatetemeka, anakuwa na wasiwasi. But your fake friend haogopi chochote. Ogopa rafiki fake. Na ukiangalia kwa percentage kubwa ya mambo mengi ya maisha yako, kama kuna mtu alikufeli, kama kuna mtu alikusababisha ukawa vizuri, somebody close to you. Let me tell you, ogopa rafiki feki kushinda adui yako. Yes. Adui yako akikuletea soda utakunywa? Si unamjua huyu mtu anataka? Huyu mtu anataka kuniua. Akikuletea soda utakunywa? Na unasikia anasemaga aje, aki nikipata nafasi nitaku. Akikuletea soda utakunywa? Akikuita kwake utaenda? Lakini fake, rafiki fake akikuletea soda, nani ni rahisi kukuwahi? So ni nani tunapaswa kukuwa mwangalifu na yeye sana? Si adui yetu. Maana hata adui hatufanyi chochote na yeye. Adui anachezea mbali, mimi nachezea mbali. Nikupita hivi, je, uko na mtu ambaye ukipita hivi akikuona hivi anatoroka? Umewahi patana na kitu kama hiyo? Ehe. Niko na baadhi ya watu walitoka toka hapa kiasi. Na bakigi na swali moja la jibu sana. Tukipatana hivi akinionea mbali atapiga kona. So tayari wewe unajua hakuna kitu tunaweza fanyana. Maana akinionea mbali anahepa. Lakini rafiki feki akinionea mbali, Bwana asifiwe pastor, umeamkaje? Na kuombea sana pastor. Aki pastor na kuombea sana. Chagua marafiki mwaka huu. Chagua watu wa kuambia mambo yako. Na lazima uwe umefanya investigation ya moyo. Jonathan and David walikuwa na urafiki ya soul tie. Rafiki ambayo inafika level your spirit in a sense ni rafiki wa ukweli. Na ndio naona Jonathan alikuwa mwanajeshi kwa jeshi ya baba yake. Na baba yake alikuwa ni adui ya Daudi. Na Daudi alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Angalia urafiki wa kweli. Baba anapanga dili, anasema tunasikia Daudi leo anaenda Baraka. Anapanga kina Jonathan, anasema leo tunaingia Baraka kuua nani? Daudi. Jonathan akitoka anapiga simu, ana text Daudi, anamwambia leo usikanyage Baraka. Leo chezea majengo, tunakuja Baraka. Kwa sababu alikuwa rafiki zaidi wa kutaka afadhali baba asijue mimi ni kama monitoring spirit ya Daudi. But twende kwa mtu anaitwa Absalom na Daudi. Absalom alikuwa nani? Kijana ya nani? Ya Daudi. Yeye ndiye alisimamaga kwa mlango, watu wanaenda ona baba yake, anawaambia. Yeye ndiye alibadilika baba yake. Anaambia baba yake, nipatie siku kadhaa, sijui niende Yerusalemu ama ni wapi. Kumbe anaenda kufanya kampeni kinyume na baba yake. Najua Absalom alituma baba yake ni mfalme na yeye ni kijana, na baba akatoroka. Anybody who is close to you anaweza akakutoa mahali huko. Usicheze na wao. Absalom alisababisha babake akatoroka na ni mtoto, na baba alikuwako na jeshi na kila kitu, lakini alisema Absalom ni kumbavu, ataua mtu. Akasema wapendwa, tutoroke. Imagine mtu anatoroka State House, anatoroka kijana yake. Kwa sababu gani? Watu ambao wako karibu na wewe, kinyume na wewe, they are too dangerous. Na mimi nataka na mapema hii vile mwaka iko, piga tarubini marafiki zako. Piga tarubini.
Ni marafiki zako, ujue ni nani utaenda na yeye. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu kuna watu wakiwa karibu na wewe watakufanyia maisha kuwa magumu kwa uharaka na wanaweza kukuleta chini kwa uharaka. Anybody who is close to you and is your friend na wana mpango ya kukuweka chini kibiashara, ni rahisi kukuweka chini. Lakini pia kando na kuomba na kuamini Mungu ametupatia victory, ninaamini walio kinyume na wewe wapatie kazi ngumu ya kukuweka chini. Ninaamini walio karibu na wewe wapatie kazi ngumu ya kukuweka chini. Sasa kwa sababu ya hiyo, chunguza marafiki zako. Tumia hii Januari, angalia kama uko na marafiki real ama ni marafiki wa uongo. Angalia kabisa. Do you know your real friend? Enemies hawawezi wakamwambia anything kinyume na wewe. Musa akaenda na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Waamaleki walishinda. Na kuombea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, mnyime adui yako ushindi. Haya, haya. Hiyo ni kumaanisha hata hii victory ya maadui ilikuwa kwa mikono ya Musa. Defeat ya maadui ilikuwa kwa mkono ya Musa. Sijui kama unaielewa vile naelewa. Ushindi ya maadui ilikuwa kwa mkono ya Musa. Kushindwa kwa maadui ilikuwa ina determine na Musa. Kushinda kwa Israeli ilitegemea Musa. Kushindwa kwa Israeli ilitegemea Musa. Kwa maana mkono ikiwa juu ilikuwa inapatia maadui kitu na ilikuwa inapatia Israeli kitu. Yes, yes. Akiinua mikono juu ilikuwa inaachilia wingu la kushindwa automatic kwa Amaleki. Nataka unisikilize tena. Ikiwa Mungu anatupatia ushindi, basi pia Mungu hupatia maadui yetu kushindwa. Basi pia Mungu hupatia maadui yetu kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile vitu yote ilifanyikia Yesu mpaka msalabani, baada ya kufa na kufufuka, Mungu alikuwa na hiyo mpangilio yote. Alikuwa anajua yote. So wale wenye walifanyia Yesu kenye walifanya, Mungu alikuwa anajua matokeo. Nyinyi nimewashinda. Bwana Yesu asifiwe. So Musa akiweka mkono juu, Israeli anapata ushindi. Israeli akipata ushindi, adui anapata kushindwa. Kama Mungu anakupatia ushindi, ujue amepatia maadui zako kushindwa. Kama Mungu ametupatia ushindi, amepatia maadui zetu kushindwa. Kama Mungu ametupatia ushindi, basi kuna mtu amepatiwa kushinda. Kuna mtu amepatiwa kushindwa. Kama Mungu amenipatia ushindi leo, basi kuna hali imepatiwa kushindwa. Leo nimekuja kutangaza ushindi ambao Kristo ametupatia. Chochote kitainuka kinyume na wewe, tayari kimepewa kushindwa. Because tumepewa ushindi hata kabla hatujapigana. Tumepewa ushindi hata kabla hatujapigana. Kupitia mambo haya yote tumefanyika kuwa zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mshindi, natembea katika ushindi hata kabla, tayari mimi ni mshindi. Hiyo inamaanisha hata kabla ya adui yangu kuinuka kinyume na mimi, tayari amepewa kushindwa. Haleluya, haleluya. Na hii siri Daudi alikuwa nayo. Daudi halisi, hakuna vile angeweza kumpiga Goliath.
Kuna hata tujaribu kupiga hesabu za aina gani hata namna gani. Ni nini Daudi anaweza rusha na nguvu yake yote igonge hiyo jitu ianguke chini? Hakuna. Bwana asifiwe. Chukua katoto kadogo kapatie mawe kakugonge. Hiyo mawe itakuangusha. Chukua katoto kadogo kasukume, kwa sababu unapaswa uelewe mkuki ya Goliath ilikuwa mrefu sana. Daudi angeiangalia hivi. Unafaa uelewe ngao ya Goliath natumai ilikuwa futi 6. Ilikuwa tayari hata Daudi. Sasa ni nini atarusha igonge hiyo ngao isheka? Hakuna. Hiyo ni kumaanisha mkono ya Goliath ilikuwa inatosha tu kushika kichwa ya Daudi hivi, amshike tu hivi. Ni nini ya kutumia nguvu ya mwili Daudi angetumia kumpiga naye? Angekuwa na bomu tungekubali, angekuwa na bunduki iko na uwezo kumshinda, lakini sasa anazungusha kiasi gani angushe huyo mtu yote? Uongo. Kama siku hizi hata risasi mtu anapigwa nao kichwa na akufi. Ni ukweli. Unajua kuna watu wanaishi na bullets ziko kwa kichwa. Because wanasema sisi tulikosa pesa, na halafu anaona haija interfere na life, watu wanaendelea na hapa. Sasa kama mkono ya Goliath ingeshika kichwa ya Daudi hivi, then mkono ya Daudi ilikuwa kiasi gani? Ni kiasi gani ya mawe Daudi aliokota? Na hakurusha na mkono, aliweka kwa ile kitu ya kuzungusha, si ndio? So alichukua kama mawe kadogo sana. Niambie kabisa ukweli bila kudanganya. Vile alirusha hiyo kitu ikagonga huyo mtu, huyo mtu akaanguka. Hiyo mawe hapana, sio mawe ilimuua Goliath. Sio mawe ilimuua Goliath. Enda kaa chini, waza na kuwazua. Sio mawe ilimuua Goliath. Ni Mungu alimpatia Daudi ushindi na akampatia Goliath kushindwa. Haleluya! Haleluya! Kama mtu anatuambia unaniona hivi nilisurvive fight. Mtu umesikia mtu amedungwa kisu ngapi? Ni kisu ngapi uliwahi sikia mtu alidungwa nyingi? Hata alimdunga kisu sijui 10 na ngapi, na jamaa bado akosi, anaponea. Kama we kadogo kagonga mtu aanguke. Kama we kagonga kapenetrate hapa kaangushe mtu. Uongo. Uongo. Sio hiyo jiwe ilimuua Goliath. No, ni Mungu alimpatia Daudi ushindi na Mungu akampatia Goliath ushindi. Mtu mmoja aliogofya serikali mzima, kwa kijana, hata si kama mwanajeshi, ni kamchungaji, akaogopi. Uongo, ilikuwa ni Mungu. Ilikuwa ni Mungu. Na tukisoma kuhusu Daudi ituthibitishia kwamba ni ukweli Mungu hupeana ushindi. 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 Na ndio maana Mithali imetuambia farasi wa vita huandaliwa, lakini Mungu ndiye anayepeana ushindi. Kwa kifupi, mwanadamu anaandaa silaha zake za vita, lakini ushindi hayuko kwa hiyo silaha. Leo nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu, hauhitaji kuogopa hiyo matatizo ambayo ni kubwa, hauhitaji kuogopa yale ambayo unakumbana nayo, kwa sababu God has given you victory. God has given your enemy defeat. Wamepewa ushindi, wamepewa kushinda, umepewa kushinda. Haleluya! Geuka mwenzako, simama juu kwa miguu yako, mwambie ni nini na kuogopya. Na ndio maana Daudi hakutaja kenye alitumia kupiga Goliath, mbali alitaja Yesu. Daudi alisema, sikiliza, Daudi alimwambia Goliath, unanikujia na nini? Uta na mkuki.
Unanikujia na hizo silaha. So kumaanisha kwamba matumaini na trust ya Goliath ilikuwa kwa wapi? Kwa silaha zake. But angalia, matumaini ya Daudi haikukuwa kwa kenye alikuwa nayo. Daudi alisema mimi sikukujia na hii kitu, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli ambao umetukana jina lake. Haleluya, haleluya. Goliath akajaribu kumtisha Daudi na silaha zake na kuambia, nitakukatakata na hii panga yangu ni kali, nyama yako itapatia ndege. Daudi hakutaja silaha zake, maana hata Daudi akienda mahali Goliath yako hakuenda na silaha, aliokota tu mawe pale chini. Yaani tu Mungu alimwambia okota kakitu tu at least kakuonyesha action part of you. Because now you believe me, you need to do what you believe. Unahitaji kufanya kenye umeamini. So chukua mawe, fanya kenye umeamini. Lakini Daudi akichukua mawe, matumaini ya Daudi haikukuwa kwa mawe. Matumaini ya Daudi haikuwa kwa mawe. Ushindi wa Daudi haikukuwa kwa mawe. Ushindi wa Daudi ulikuwa kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Leo nimekuja kukutangazia ushindi yako hayuko kwa kazi, ushindi yako hayuko kwa kenye unajua kufanya, ushindi yako hayuko kule kwingine. Goliath alikuwako ni mwanajeshi shupavu, lakini Daudi hakukuwa mwanajeshi, lakini Bwana alipatia ushindi. Hauhitaji kujidharau. Pasta, mimi sijui nini. Kila unahitaji kufanya ni kumshukuru Bwana, kwa maana amekupatia ushindi kinyume na kinachoinuka kinyume na wewe, katika jina la Yesu. Ushindi wetu hayuko kwa pesa, ushindi wetu hayuko kwa tunajua, ushindi wetu hayuko kwa experience, bali ushindi wetu ni kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Inua mikono yako, shukuru Bwana kwa ajili ya ushindi. Ikarabarusa kataribadia rabashanda rabasika ikatarababasika rebeketaria barusa makatalabaraba makataribaruba shandarabakataria makatilaboria. Maandiko yanasema katika Zaburi 125, those who put their trust in God are like Mount Zion, they can never be shaken. Epeterepeteria, tumaini lako liko wapi? Matumaini yako iko wapi? Matumaini yako iko wapi? Ni nini unatumainia na itakusababisha kufanya vizuri? Weka matumaini yako kwa Bwana. Ili wamtumainie Bwana, ili wanaomtumainia Bwana walitumainia kazi zao wakashindwa. Mtumainie Bwana akupae kushinda. Mtumainie Bwana ambaye amepatia maadui zako kushindwa, katika jina la Yesu. Ili kumtumainia Yesu, kumtumainia Yesu, heri kumtumainia Yesu, tutapata baraka. Kumtumainia Yesu, kumtumainia Yesu, kumtumainia Yesu, tutapata. Heri kumtumainia Yesu, kumtumainia Yesu, heri kumtumainia Yesu, heri kumtumainia Yesu, kumtumainia Baba. Tumainia Yesu, kumtumainia Yesu, ni kumtumainia Yesu, tutapata.
Tumaini ya Yesu. Tutapata ushindi, tutapata ushindi, tutapata ushindi, tutapata ushindi. Baba, tunakushukuru kwa ushindi ambao umetupatia. Inua mikono yako, mshukuru Bwana kwa ushindi ambao amekupatia dhidi ya kile ambacho kinasumbuana na wewe saa hii, kinachopambana na maisha yako saa hii. God has given you victory over that thing. Mungu amekupatia ushindi. Mungu amekupatia ushindi. Mungu amekupatia ushindi. Baba, ni asante kwa ushindi ambao umetupatia. Katika jina la Yesu tunakiri na kuamini. Sema amina. Sema amina. Amen. God bless you. God bless you so much. Natumai imani yako inajengeka ya kwamba Mungu ndiye anatupatiaga ushindi. Ingekuwa si Mungu anatupatiaga ushindi, kuna watu wanafanya vizuri kukushinda. Unajua hivyo? Ingekuwa kuchoka ndiko kunafanikisha watu. Wale wanasukuma mkokoteni nafikiri wanachoka kukushinda. Ni ukweli. Kuna watu wanafanya zaidi ya wewe. Ni ukweli wapendwa. Na kuna watu kenye unafanya walianza kufanya zamani na unafanya vizuri kuwashinda. Ni Mungu anatupatiaga ushindi. So ukiona vitu vingine usijudge your victory ama kushindwa kulingana na ukubwa wa hiyo kitu. Nataka uangalie kwamba hata hii Mungu alinipa ushindi juu ya hii. Siku ya leo hatutapatana na magiants, lakini tutapatana na hali ambazo ni Goliath. Sijui kama unanielewa. Siku ya leo tutapatana na kimutu, lakini tutaipata kwa njia ya hali. So unaweza kuwa unakumbana na hali fulani kwa biashara, nayo ni giant. Unaweza kuwa unakumbana na hali fulani, pengine sickness inaweza kuwa ni giant kwako. Nataka uangalie ya kwamba katika jina la Yesu, saa zingine hata kama unakunywa dawa, kunywa dawa na useme hii ni ile mawe ambao Musa, ambao Ayubu, Daudi alichukua, lakini Mungu umenipa uponyaji. Because you know, hata naonaga kwa serikali wameandika wao wanatibu, Mungu anaponya. Wameelewa kwa kupigwa kwa Yesu, hapo ndio uponyaji yetu iko. Sasa hii vitu vingine, just exercise your faith. Simama juu kwa miguu yako. Mungu akubariki sana. Hakikisha mtazamaji wangu umeweza kushare video hii, share kwa mwingine na itakuwa ya baraka kwake. Mwaka huu hakikisha unaandamana pamoja na sisi. Kuna ujumbe nyingi za nguvu za kukubadilisha na kukugusa ambazo Mungu ako tayari kuhudumia moyo wako popote ulipo katika jina la Yesu. Tuzidi kutoa shukrani kwa kuungana pamoja nasi kila siku asubuhi katika jina la Yesu. Karibu sana. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kanisa letu linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Soeka Driving School. Ukija utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana. Tafurahi kukuona Jumapili katika ibada zetu, na Mungu akutende mema katika jina la Yesu. Kumbuka Mungu amekupa ushindi. Sema amen.